Umeelewaje? Lakini kuna mtu alipotazama mavazi yale, tena anajiita askofu, aliyashambulia yale mavazi na kumshambulia yule mama kwamba hii si nchi ya Kiislamu. Haya, kila mmoja asafiri, inategemea umeelewaje. Tunajiuliza, mushkeli wake ni mavazi ama mushkeli wake ni dini ya Kiislamu? Kama ni kujitanda ndiyo tatizo, mbona masista nao wanajitanda? Mbona hawashambuliwi? Bila shaka huyu ni dini. Ingetokea Muislamu kasema chochote kinachomhusu kiongozi lakini wa dini nyingine, ingeonekana Waislamu ni wachochezi, wanatafuta njia ya kuchafua mazingira ya amani na utulivu katika nchi ya Tanzania. Lakini huyu ni askofu. Nilijiuliza nikasema, askofu huyu angepewa mbuzi ya chunge Dar es Salaam hii, wote wangegongwa na gari, wangekufa. Kama anashindwa kujitambua, tunajiuliza, kwani kwenye dini hiyo hakuna mafundisho ya nidhamu ya kuwaheshimu viongozi? Hawaheshimu stara? Inategemea umeelewaje. Huo ni mfano, sio mada. Makuraishi nao walielewa tofauti kwamba anayestahiki kupewa utume awe tajiri, mheshimiwa, mwenye cheo na kadhalika na kadhalika. Walikaa wakajadili, wakasema, lam yajidillahu lihamli risalatihi illa hadha alyatima almiskin lam yakun llahu liyatruka al'udhamaa alkibara min ashrafi Quraish wa Thaqif wa yursila hadha wa qalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn adhim. 31 Zukhruf. Eti walisema laula nuzila hadha alquran, kama hii Qurani kweli ni maneno ya Mungu, kwa nini basi asingeteremshiwa mtu mheshimiwa sana mtukufu sana anayetokana na moja ya miji hii, yani Makka na Taif? Takdimu ma haquhu ta'khir, ala rajulin adhimin min alqaryatayn, ala rajulin min alqaryatayn adhim, wakimkusudia katika riwaya tofauti Walid ibn Mughira na Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi katika riwaya mbili. Lakini kwa sababu walielewa tofauti, mjadala huu Mwenyezi Mungu ulimkera. Shuka chini 32 hapo hapo Zukhruf, ahum yaksimuna rahmata rabbik nahnu qasamna bainahum ma'ishatahum fil hayati dunya wa rafa'na ba'dahum fawqa ba'din darajati liyattakhidha ba'dhum ba'dha sukhriya. Lilinkari wa tawbih. Ala, hivi hawa ndio wenye mamlaka ya kugawa neema, utume, fadla za Mola wako? Na hili tatizo lipo, inategemea umeelewaje. Mungu hakushindwa Rufiji akapeleka mitende, hakushindwa hilo, akapeleka mafenesi na minanasi, tende akaziacha Saudi Arabia. Mungu hakushindwa na mimi kunipa uwezo wa kuimba kama Ustadhi Muhammad Khamisi, akaninyima sauti hiyo, akanipa sauti hii ya ngoma ngoma kwetu Rufiji.
Mungu anagawa, yeye anajua wapi nani ampe hiki, nani ampe kile. Usishangae aliye mkubwa alijitahidi kusoma, lakini Mungu hakumfikisha kiwango kikubwa. Aliye mdogo Mwenyezi Mungu akampa ilmu kubwa. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Hao wote akina Abu Jahali na nani na nani na nani, wote walikuwepo, lakini wote Mwenyezi Mungu aliona hawatoshi kuwakabidhi jukumu la risala, bali anayetosha ni Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inategemea umeelewaje. Usitaabike. Inawezekana na wewe sauti yako nzuri, waweza kusoma Qur'ani, lakini mpango wa Mungu kakuangushia wewe ukae kubeba kisanduku cha sadaka. Kaa hapo. Aliyekadiriwa kuwa imamu mwache awe imamu. Huu ni mpango wa Mwenyezi Mungu. Inawezekana na wewe ni mtukufu kwa watu wako na ni mheshimiwa na kadhalika, lakini watu kutoa vya kwao mfukoni, Mwenyezi Mungu kaamua kumpa hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Watu watoe vyao, wamtaje, waache vitanda vyao, waache kila kitu kwa ajili yake. Mtu anatoa pesa pasina kujali alichotoa chaitwa pesa, kwa sababu ya Bwana Mtume Muhammad. Alwahyu walquran والنبوة والرسالة رحمة منه جل سبحانه والله يعلم كيف يضع رحمته وأين يضعها.